Inakuwaje kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Hapa ni SnS, karibu tena kutazama interview nyingine. Na leo niko na hitmaker wa Bora Kushukuru. Anaitwa OBBY ALPHA. Hii sio mara ya kwanza anakuja hapa, kuna kipindi alikuja tukazungumza mengi sana kuhusiana na muziki wake. Ni mwanamuziki wa Injili. So amekuja kwa mara nyingine tena, na leo amekuja wakati ambao tayari walau sio tu mtaa, kuna nchi tayari zinamuelewa kutokana na kazi yake nzuri kabisa ambayo amefanya. Mzee, inakuwaje?
Safi kabisa bro.
Mambo yanaenda.
Mungu ni mwema sana, ninamshukuru Mungu.
Hongera sana.
Asante sana bro.
Hivi interview ile ya kwanza tulifanya lini? Sikumbuki, ni miezi kibao imepita nyuma.
Ni kama mwaka mmoja hivi. Ni kama miezi 9 hivi.
Mwaka wa maisha eh? Yeah.
Kama miezi 9 hivi.
Nakumbuka kwa ananiambia kipindi kile, bro, nipe miezi michache tu nakuja na balaa zito. Sasa sikujua balaa zito, unajua maneno ya kipindi kile kidogo naweza nikasema sasa hivi ndo naona picha hiki ambacho kinatokea.
Amen.
Umetengeneza wimbo mkubwa sana, wimbo unafanya vizuri na umekuwa sio kama wimbo wa Injili tena. Nilikuwa nakwambia hapa kabla hatujaanza kufanya interview, imekuwa kama ni ngoma ya Bongo Flava kwa sababu inaimbwa na watu wote ambao Wakristo na sio Wakristo na wengine sio wacha Mungu, hawaendi hata kanisani, lakini ndio hivyo wameelewa ngoma.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio.
Unajisikiaje kuona umeweza kufika katika level ya kutengeneza wimbo mkubwa kiasi hiki?
Kiukweli kabisa ninamshukuru Mungu kwa yeye kuamua kunitumia mimi pengine kuwakumbusha tu watu namna gani ya kumshukuru Mungu kutokana na, yani ni namna gani ya kujivunia kile kitu ambacho Mungu amekupa.
Yeah.
Unajua watu wengi tumekuwa tukipitia katika nyakati ngumu ndo tunapata nafasi ya kumlaumu Mungu. Lakini tukiwa katika nyakati nzuri, tunasema katika nyakati nzuri vinakuja vile vitu ambavyo sisi tunavipenda.
Yeah.
Lakini katika nyakati ngumu wanakuja wale ambao wao wanatupenda. Unaona? Kwa hiyo katika nyakati ngumu sisi tumekuwa tunapeleka zaidi lawama kwa Mungu.
Okay.
Lakini vikija vitu vizuri tunashindwa kumshukuru Mungu. Unaona? Na ninamshukuru tu Mungu kwa sababu ameamua kupitisha huu ujumbe kwangu, kwa sababu waimbaji wapo ni wengi na pengine angeamua kumpitishia tu ujumbe mtu mwingine yoyote. Na sio kwamba mimi ninaomba sana au ninaimba sana au ninasali sana, lakini ni rehema zake tu kwa kweli.
Okay.
Ninamshukuru sana Mungu.
Bora kushukuru. Hebu kidogo walau chorus, manake tuwalete watu wasije wakasema OBBY ALPHA fake huyu.
Amen.
Unajua watu wanafanana, kuna watu mapacha siku hizi.
Kabisa. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa. Yeah. Tabasamu njoo, nataka nibadili wangu mtazamo, niwaze kitajiri na wewe maumivu njoo, nataka nibadili wangu msimamo, niishi kijasiri.
Bwana, noma sana mzee.
Amina.
Wimbo wako umezungumza kama unafanya vizuri na unafanya vizuri katika platform zote. Naona TikTok pia watu wanajirekodi sana, wanajisnap, na wengine wamekuwa ni wimbo ambao unawafariji sana.
Ndio.
Sometimes unajua unaweza kuwa unapitia kipindi fulani ukahisi ni kigumu, lakini kumbe kuna mwingine anapitia kipindi kigumu zaidi yako. So kuna baadhi ya kazi kama hii ukisikiliza like ina kuencourage, ni bora ni shukuru na sio kubaki kulalamika na vitu kama hivyo.
Kigumu zaidi hapo. Ndio. Kabisa.
Wakati unaandika wimbo huu ulikuwa katika hali gani?
Wakati naandika kwenye wimbo huu nilikuwa kwenye hali ya depression. Kiukweli nilikuwa ninapitia nyakati fulani ambayo ilikuwa sio ngumu sana.
Okay.
Unaona, na ndio maana hata ilini remind mimi kupata hii message kwa kuna wengine walikuwa wanapitia pengine ngumu zaidi ya ile. Na nafasi niliyokuwepo mimi kuna wengine ambao walikuwa wanatamani wafike.
Okay.
Unaona, na hicho kilikuwa ni hii kauli ambayo nimeongea hapa aliongea kuna brother anaitwa Mario, yule anaimba secular.
Okay, Mario huyu msanii.
Kuna siku ndio.
Okay.
Kuna siku nilikuwa nimeenda kutazama mashindano yanaitwa Unitalent. Sasa kuna watu pale wakashinda kiasi fulani cha fedha. Alafu na mimi kipindi hicho nilikuwa nina matatizo nyumbani ambayo yule mshindi wa kwanza kile kiasi alichoshinda pengine mwaka huu mwezi wa ngapi pale.
Okay. Mwaka gani? Mwaka huu unazungumzia? Okay.
Mtu ambaye alikuwa ameshinda kiasi cha kwanza kabisa, kile kiasi alichoshinda mimi ulikuwa ukikigawanya robo, alafu sasa ile robo ukikata tena nani nusu ya ile robo, hicho kiasi kilikuwa kinatosha kabisa kusolve matatizo yote ya kwenye familia yangu.
Yeah. I see.
Na nikawa sawa kwa sababu familia yangu kidogo walikuwa wanaamini kuwa ninaweza nika support kitu. Alafu hiyo issue ilikuwa ni issue ambayo inahitaji Uharaka wa mimi kupata fedha. Unaona? Nikawa ninamuuliza Mungu ni kwa nini umeruhusu huyo mtu apate alafu mimi nikose, na wakati yule mtu ambaye alishinda alikuwa haimbi hata gospel. Mimi ni mtumishi wako na kuimbia wewe, lakini ni kwa nini napitia kwenye situation kama hii?
Okay. Ulikuwa umeenda kutazama mama nayo ulikuwa ni wa Okay, ulialikwa.
Nilikuwa nimeenda kutizama watu wakati wanashindana, ndio.
Okay.
Watu wakati wanashindania hicho kiasi cha fedha.
Okay.
Unaona, kwa nikatoka pale nikiwa ninamwomba Mungu ninawezaje kusolve hichi kitu cha nyumbani. Unaona? Na huku message zinaendelea kutumwa kwa bro, asante, tunabarikiwa sana na nyimbo zako bro.
Na nyimbo zako eh.
Natamani nifike hapo bro, na mimi naomba nisaidie. Unaona message kama zile. Wakati nimefika nyumbani nikapata bahati ya kuunga bando, nikaingia online. Nilivyoingia tu online, message ya kwanza ninayoiona pale ni message ilikuwa ya Marioo.
Okay.
Tulikuwa tuna kawaida ya kuwasiliana, ku chat kama hivi na nini. Alikuwa tu anapenda nyimbo zangu, huwa anazipost. Kwa hiyo alikuwa akipost kama wimbo ameupenda ananitumia message. Kwa naomba nitumie huo wimbo. Kwa alikuwa amenipatia namba kwa sababu hiyo.
Okay.
Naona kwa kuna wimbo wangu mmoja unaitwa Nisamehe, alisema nimtumie. Kwa nikamtumia. Pale ndo akawa amenitumia sasa message kwa umeimba nyimbo nyingi sana nzuri na nini na mimi nazipenda. Kwa nini usiimbe wimbo wa shukurani? Kwa sababu hapo ulipo kuna vijana wenzio ambao wanatamani wafike hapo na nini. Yaani akanielekeza kwa voice note. Kwa voice note. Alafu pale akaandika message pale chini kwa tuone, jaribu kufikiria hicho.
Okay.
Kile alichokuwa amekiongea pale ni kama vile alikuwa anazungumzia kitu ambacho mimi nimetoka kukipitia saa moja nyuma. Unaona? Kwa yani kuna watu wameshinda fedha alafu mimi nina uhitaji wa hiyo fedha na nini.
Kabla hujaenda kwa Marioo, ni changamoto gani ulikuwa unapitia?
Ilikuwa ni changamoto za kifamilia kule. Kuna bro wangu alikuwa amekamatwa kituo cha polisi, alafu na mimi natakiwa ni accommodate na fedha kidogo, na mama yangu alikuwa anaumwa.
Okay. Oh.
Unaona, mama yangu alikuwa anaumwa alafu hajaniambia kama anaumwa, ila mimi nikapata taarifa kuwa mama yangu anaumwa, kwa sababu na yeye alikuwa hataki kuniambia, anaogopa labda naweza nikawa nikapata stress kwa sababu hiyo na nini, ya anaelewa.
Anajua hali yako.
Kwa hiyo alikuwa hajaniambia, unaona. Na shida kubwa ilikuwa ni hii hapa ya bro, kwa sababu mamangu anaumwa, kwa hiyo hawezi akahangaikia pia masuala ya bro, na ile pia itaendelea kumpa stress na yeye wakati anaumwa. Kwa mimi nikawa ninahangaika ni jinsi gani ninaweza nikapata hicho kiasi cha fedha.
Okay. Ilikuwa ni kiasi gani?
Ilikuwa ni kama 600,000 hivi.
Okay.
Aliniambia nadaiwa kama 600,000. Sasa mimi nilikuwa ninataka hata kama isifike 600,000, hata nikitoa 300,000 fulani inaweza ikatosha kuchangia hata mimi ikasogeza mahali fulani, kwa sababu alikuwa ameniambia sijui amemwandikia, alikuwa yeye anafanya biashara sehemu ya kununua hizi vyuma chakavu.
Yeah.
Kwa sasa kuna watu walikuja kuuza kitu alafu kumbe kile kitu walikuwa wameiba mahali.
Oh. Kwa msako ndo kampitia na yeye.
Unaona? Msako ukampitia yeye, wakamkamata, wakamweka ndani, wakamjumlishia na vitu vingine ambavyo hata yeye hahusiki.
I say.
Unaona, kwa nilikuwa ninahangaika ni jinsi gani ninaweza nikapata hicho kiasi cha fedha.
Okay.
Kwa ndo mpaka tukafika hapa sasa kwa Marioo. Unaona, Marioo akawa amenitumia hiyo message. Mimi nikawa ninaifikiria, yani alinitafakarisha usiku mzima ule. Kwa yani ni kwa nini ameongea hivi? Yani ni kama vile alikuwa anajua situation ambayo mimi ninaipitia kwa wakati huu.
Okay.
Unaona, sikumjibu wakati ule message. Nikatulia asubuhi ile nikamshukuru bro, asante, Mungu akubariki sana na nini. Sijui kama aliona au hakuona, ila nilienda studio nikamwelekeza producer kwa nina idea, natamani nifanye wimbo wa aina fulani zuku ambayo nitauita mimi wimbo wa shukurani. Unaona, producer akapiga pale kwa akapiga kodi ile kwa niimbe chorus. Nikaimba chorus, lakini vitu vilikuwa haviji vya kuimba kwenye verse, kwa sababu nilikuwa bado niko tu ninafikiria nitaimba nini sasa wakati mimi nipo kwenye matatizo na matatizo hayajaisha, ninashukuru na nini sasa, unaona.
Okay. Kwenye matatizo nashukuru nini?
Lakini baada ya muda nilichukua muda kama wa wiki hivi mpaka kuja kurekodi zile verse. Producer alikuwa ananitafuta kila siku. Kila siku asubuhi ananipigia simu. Kwa mdogo wangu, vipi mbona hujarekodi ule wimbo? Kwa sababu huwa anarekodi usiku.
Okay.
Kwa akiamka asubuhi anaenda anaangalia pale kwenye recent project yangu haipo, anapiga simu. Kuna bro anaitwa Ganji naye akawa ananipigia simu. Kila siku nikiamka asubuhi simu hizi mbili. Yaani kama sijapokea basi ninakuta missed call. Kwa ule wimbo ni mzuri, wimbo ni mkubwa. Kwa hiyo kwa nini usiufanye serious? Mimi ninaona kama wewe huoni na nini. Lakini mimi ninajua ninachokipitia ndani, ninaandika nini? Yani nitaimba nini sasa? Kama nyimbo za shukurani tayari nishaimba, nyimbo za kumuomba Mungu anikumbuke, anisaidie na nini tayari nishaimba. Na hapa nasema nimshukuru Mungu, alafu mimi niko kwenye kipindi hiki kigumu, unaona, ambacho hata Mungu sijaona kama amefanya kwenye hichi kitu.
Yeah.
Unaona, ameshafanya vitu vingi nyuma, lakini kwenye hichi kitu naona giza.
Okay.
Naona sasa nitaandika nini?
Hicho ni kipindi ambacho utakuwa uandike wimbo wa kwa nini mimi labda.
Ninashukuru. Ndio. Yaani kwa nini mimi, unaona?
Unanielewa? Yeah.
Lakini message iliyokuja ni wimbo wa shukurani.
Okay.
Unaona? Lakini baada ya muda kidogo nilikuja kuelewa kuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo sisi tunaviona ni vidogo, alafu kuna watu ambao wanatamani kuwa navyo. Unaona? Kuna position fulani ambayo wewe upo, alafu kuna mtu anaitamani sana hiyo position. Kwa hiyo yani mimi ndo ningekuwa fulani, ningefanya hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini na wewe una kitu kingine ambacho unakitamani mbele, ambacho pengine kuna huyo mtu ambapo unapatamani naye anafikiria sehemu nyingine. Unaona? Kwa nikapata message kuwa kila kitu ambacho unacho kwenye maisha yako na kila kitu ambacho hauna kwenye maisha yako basi kuna sababu.
Okay.
Unaona, Mungu huwaga analeta huyu mtu sitampoteza. Unaona, Mungu aweza akakuletea tu bilioni 10 ta haiko kabisa, huyu mtu pengine yani utachanganyikiwa kabisa.
Zitakuchanganya, utadata.
Unakuwa anakupa kile kitu ambacho anajua kabisa hichi kitu kitamtosheleza huyu.
Hakitakuzuzua, utaweza kukimudu.
Ndio, yani hata kupoteza, kwa sababu furaha yake ni kuona sisi tunamtukuza yeye kupitia vile anavyofanya maishani mwetu.
Yeah.
Unaona, kuna mtu mwingine anaweza kapata maajali, labda ajali ya basi. Unaona, baada ya muda akaanza wakati wenzio amekufa, yeye pengine akaanza kumlaumu Mungu kwa ni kwa nini uliruhusu nipate nauli? Si bora ungeruhusu tu nikose nauli au nichelewe gari labda liwe limeshaondoka.
Anasahau kushukuru uhai ambao ameachiwa.
Uhai ambao anao pengine labda kwa sababu amevunjika miguu au viungo fulani vimepungua kwenye mwili wake.
Yeah.
Kwa mara nyingi Mungu huwaga analeta kitu kutokana na vile ambavyo anaona huyu hiki anastahili, kwa sababu akizidisha ndo hayo sasa madhara yanakuja kutokea.
Okay.
Mtu labda amepata hela, anaenda labda ananunua gari, anataka labda naye atumie zile pesa kuenjoy maisha yake. Hilo gari akaja akapata ajali, akapata labda akapoteza viungo fulani, akaanza kumlaumu tena Mungu kwa ni kwa nini uliruhusu nipate hizi pesa wakati mimi nilikuwa naishi maisha yangu mazuri, nilipokuwa na viungo na nini.
Okay.
Kwa Mungu huwaga analeta kile kitu ambacho anajua mtu anastahili.
So wakati umeshaufanya wimbo umekamilika kabisa, unajua kuna zile vibes za studio na nini.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa una fikira gani? Ulifikiri ni wimbo ambao utakuwa mkubwa ama ulidhani ni kama unaweza kufanya vizuri kawaida kama nyimbo zingine ambazo zimepita?
Kiukweli kabisa sikufikiria. Yaani sikufikiria. Kwanza yani nilikuwa ni mvivu sana kurekodi.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa yani ni kama vile uko unalia alafu anakulazimisha ucheke. Unaona? Yaani nipo na maumivu alafu mtu ananilazimisha yale maumivu nisione kama yana, kama ni maumivu. Unaona? Mimi niko na msiba kuwa ni jinsi gani ninaweza nikasolve tatizo la nyumbani.
Tatizo la nyumbani.
Unaona? Alafu hapo hapo tena natakiwa niandike wimbo wa kushukuru, wa kumshukuru Mungu. Ilikuwa ni ngumu sana kwangu, ilikuwa ni ngumu sana, wala sikuwahi kufikiria kama unaweza ukawa ni wimbo mkubwa.
Okay.
Lakini ninamshukuru sana Mungu kwa sababu kwa rehema zake na neema zake wimbo umekuwa mkubwa kuliko hata mimi nilivyokuwa nimeona, kuliko hata nilivyokuwa nimefikiria. Pengine kuliko hata nilivyokuwa nimekadiria baada ya wimbo kutoka. Naona kama umepokelewa fulani, nikawa mimi najua ninamshukuru Mungu wimbo huu umeenda kuliko nyimbo zingine. Sasa hapa nijifikirie baada ya mwezi, nijifikirie ninatoa wimbo gani mwingine.
Okay.
Lakini sasa hivi unakaribia mwezi na wimbo umeshika yani kwenye almost charts zote Tanzania.
Mpaka sasa hivi tunavyoongea unasema Kenya wanafanya vizuri pia, si ndio?
Kenya huko namba 13, Tanzania huko namba 14, Shazam huko namba 1 Tanzania, Kenya huko namba 3.
Shazam? Okay.
Sijapata bahati ya kupitia nchi zingine, lakini kwenye rank tu za hapa nyumbani, kwa sababu ndo sehemu ambapo nipo, unaona. Ninamshukuru sana Mungu. Sikuwahi kufanya wimbo ambao ukaingia trending. Hata pale Boomplay tu kuweka picha yangu hawajawahi kuweka.
I see.
Ilikuwa zinafika tu views labda 100,000, 60,000, elfu ngapi, lakini huu wimbo mpaka sasa hivi Boomplay una streamers wanaelekea 800,000 na una wiki mbili tu, wiki tatu hapa, una wiki kama tatu tu hivi.
I see. Sio mchezo.
Kwa hiyo kwangu mimi ni kubwa sana. Ni wimbo ambao naweza nikasema umenibadilisha hata mtazamo kama wenyewe tu ulivyo. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya huo.
Mario alijua kwamba message yake ndio imefanya wimbo huu uandikwe. Okay.
Nilimtumia baada ya wimbo kuisha. Sasa kipindi kile alikuwa anazunguka zunguka, alikuwa ana mambo yake anafanya fanya shows na nini.
Shows na nini, yeah.
Kwa nilimtumia, alikuwa amechelewa kuja kuusikia.
Yaani siku ya kuja kusikia akanipigia simu kuwa ni kuna wimbo mwingine pia nilikuwa nimeurekodi. Niliwahi kumtumia beat. Kuna producer mmoja huwaga anapiga piga beats, alikuwa amenitumia kwa nimtumie, kwa nilimtumia tu afu nikawa nimekaa kimya. Kwa aliniita kwa sababu ya ile beat, alafu nilipofika kule ndo akaniambia kwa ule wimbo uliofanya ni wimbo mkubwa sana. Wimbo mzuri na nimeupenda. Akawa ameweka sasa comparison kwa sababu mara kwanza nilikuwa nimemtumia demo, alafu nikaja nikamtumia na final. Akasema demo ilikuwa pengine ni nzuri zaidi ya hii ya hii final.
Okay.
Unaona? Lakini final ni nzuri sana kwa sababu ndio imekamilika kila kitu, arrangement ya muziki na nini. Kwa sababu ile demo nilikuwa nimeimba tu chorus vile, alafu nimeacha tu muziki, chorus, muziki, sehemu chache sana ambazo nilikuwa nimeimba.
Okay.
Kwa nilikuwa nimemtumia tu na alivyosikia aliupenda sana. Yaani mpaka sasa hivi anaendelea kuupenda zaidi.
Nice. Ni watu gani ambao, I mean, unajua kazi kubwa kama hivi zinavyofanya vizuri, sometimes naweza kukutanisha na watu ambao zamani ilikuwa ni ngumu sana kuwafikia.
Ninamshukuru sana. Kabisa kabisa.
So far kuna watu ambao umeshakutana nao na pengine mwanzoni ilikuwa sio rahisi kabisa kuwafikia wala kwa wao kwa kufikiria wewe.
Ni watu wengi sana kwa kweli, ni watu wengi sana. Wengine siwezi nikawataja ila ni wengi sana.
Yeah.
Na wimbo mimi ninachoshukuru nilichokifanya ndo nadhani ndo kina value zaidi kuliko hata mimi kukutana na hao watu. Wimbo umewafikia na umewagusa kwa sababu nimeona ma celebrities wengi wameutumia huo wimbo. Yaani kila siku ninaona mtu mpya, mtu mpya, mtu mpya au watu wapya kila siku wanaendelea kuupenda wimbo.
Yeah.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya huo wimbo, na watu wengi sana wamenitafuta pia kwa kutaka kufanya remix ya huo wimbo, ambao pia ni watu wakubwa ambao mimi sikuweza kuwafikia.
Okay. Oh, ni wasanii wengine wanaimba secular kwa maana ya muziki ya Bongo Flava.
Ni wasanii ndio wanaimba secular, ndio.
Okay.
Wamenitafuta kwa namna. Kwa hiyo kama ulivyosema tu wimbo umekuwa tena kama sio wa side ya gospel.
Sio wimbo wa gospel, ni kama secular music.
Ndio. Lakini kwangu mimi ni habari njema kwa sababu gospel ni ile nguvu inayoleta wokovu. Kuokoka sio kuokoka kwenda kanisani. Kuokoka ni kama kupona kwenye kitu fulani. Unaona?
Yeah.
Kama ulikuwa muhanga wa kulalamika sana, basi utaokoka kutoka kwenye kulalamika, utarudi huko kwenye side ya kumshukuru Mungu, kujivunia yani ulicho nacho. Kwa hiyo mimi bado ninauita wimbo wa Injili, na Injili imewafikia. Ninamshukuru Mungu wa wengi wamenitafuta na wame request kufanya remix.
Okay.
Nasubiri tu muda ukiwa mzuri basi ninaweza nikafanya nao, kwa sababu lengo kubwa ni kufanya tu kuwakumbusha tu watu ukuu wa Mungu ni upi, Mungu anaweza kafanya nini na nini, na Mungu hawezi akavumilia kitu gani kwenye maisha yako na kitu kama hicho.
Yeah. Okay. Okay.
Ndio.
Simu za huduma vipi? Zinaita sana kwa watu ambao wanajua kuna makanisa sometimes, kuna hafla zinafanyika, uende ukatumbuize. Najua bado, najua hata kusema unaharakisha kutoa wimbo mwingine mpya, sidhani kama ni kitu sahihi sana kwa sababu bado wimbo bado unahitaji muda kidogo uendelee kufanya vizuri.
Bado yani bado kabisa kabisa, kwa sababu ninaona kila siku wimbo unaendelea kuwa mkubwa kuliko hata vile ambavyo mimi nilikuwa nimefikiria.
Yeah. Yeah, so simu za huduma vipi? Zinaita sana?
Simu za huduma zinaita.
Okay. Ninaposema huduma hapa namaanisha shows kwa sababu haiti shows. Nyinyi hamwendi hamuiti shows, si ndio?
Sisi tunaita huduma.
Ni huduma.
Ndio.
Vipi zinaita sana, sio?
Nenda kuhudumu. Simu zimeita na ninamshukuru Mungu. Kuna ratiba zinaanza mwezi wa 10 hapo.
Okay.
Kwa huu ni mwezi wa 9. Kwa kuingia tu mwezi wa 10 kuna ratiba zinaanza pia. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu amenivusha mahali, unaona, na mimi ameniongezea kitu fulani. Hata kama sio kwangu tu, basi kuna watu wamewakumbusha kitu kupitia maisha yangu.
Okay.
Unaona, kuna watu wamewakumbusha kitu kujivunia vile vitu walivyo navyo. Kwa hiyo simu zinaita na ninamshukuru Mungu sana.
Okay. Mwanzoni hapa tulikuwa tunazungumza kabla hujaanza interview, nikakwambia umetengeneza wimbo mkubwa na wewe pia umekiri kwamba unawaza utakujaje na ngoma nyingine ambayo itaweza kuibeat Bora Kushukuru. Pressure hiyo ikoje? Kwa sababu najua sio wewe tu, hii hata kwa wasanii wanaoimba muziki mingine, Bongo Flava na nini, wakishatengenezaga wimbo mkubwa tu inakuwaga ni kazi sana kuweza kuendeleza ile pace sasa ya kutengeneza tena wimbo ambao utaweza kubeat wimbo ule mkubwa ukawa mkubwa zaidi, mkubwa zaidi, mkubwa zaidi.
Ndio.
Like hiyo pressure kwako unaifeel vipi?
Kiukweli kabisa sidhani kama ni pressure kubwa sana kwangu, kwa sababu huu wimbo sikuhangaika kuupata, Mungu mwenyewe tu ndo aliuleta.
Okay.
Kwa hiyo ninajua Kwa mapenzi yake anaweza kaleta kitu kingine kikubwa pengine hata zaidi ya hiki. Sisi tunaweza tukaona kama hiki ni kikubwa, lakini Mungu akaleta kikubwa zaidi. Unaona? Na nikisema ninajistressisha mimi, nitakuwa ni kama mimi vile ndo mwenye huduma. Kati hii huduma hata sijaianzisha mimi.
Okay.
Yupo Mungu ambaye ameianzisha. Na yeye ndo najua ana malengo na hii huduma yangu. Kwa huyu nataka afanye hiki na hiki na hiki, aishie hapa, huyu ampokee hiki, afanye hivi na hivi na hivi, aishie hapa, ampokee huyu. Mungu ana tendency hiyo. Yaani hata alipokuja Yesu hajakaa mpaka leo duniani.
Okay.
Aliwaachia watu. Unaona, aliwaachia watu, watu waka kwa Mungu yuko hivyo. Mimi ninachomshukuru tu Mungu ni kuwa nimefanya kitu ndani ya ufalme wake, nimefanya kitu na hiki ndo kikubwa zaidi. Yaani hiki ndo kikubwa zaidi kwangu. Nilikuwa ninamuomba Mungu kuwa anipatie wimbo kama huu. Kwa hiyo sikujua umekujaje, lakini Mungu ameuleta kwa namna ya maumivu kwangu.
Okay.
Lakini umekuwa ni wimbo wa baraka sana kwenye maisha yangu. Hata yale maumivu sasa ninaona kama yalikuwa ni madogo.
Yeah.
Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu. Sina stress ya wimbo unaofuata kwa sababu hii huduma sio yangu, huduma ni ya kwake na yeye ndo ataamua sasa kama amkabidhi mtu mwingine au niendelee tena, it's fine.
Okay. Yeah.
Lakini mimi ninaendelea kurecord kama vile vile nilivyokuwa nina record na nyimbo zipo nyingi.
Okay.
Ndio.
Issue ya nyumbani hatusikukuuliza hiyo, umesha solve kwa maana ya kaka na nini, vitu vyote vimeshakaa sawa sasa.
Issue ya nyumbani ilikuwa solved, hata mimi sikuhusika kwa kweli.
Ah, okay.
Yaani Mungu tu sijui ni kwa nini alikuwa ameruhusu hicho kitu.
Alikuwa anakupatia nafasi ya kutengeneza hit song.
Yaani kabisa kabisa kabisa.
Au sio? Yeah, so mtu anayekuhitaji sasa hivi kwa huduma anakupataje, Obby?
Mtu ambaye ananihitaji kwa huduma ananipata tu kupitia mitandao yangu ya kijamii.
Okay.
Ninatumia jina hili hili OBBY ALPHA, Facebook pia Twitter na sehemu zingine zote, pia YouTube ambako hii video tayari imetoka. Iko pale, ninapatikana kwa jina hili hili moja tu la OBBY ALPHA.
OBBY ALPHA.
Pia kwa namna ya namba za simu ni 0689 6193 24, 0689 6193 24.
Okay.
Ndio.
Bwana, mimi nakutakia kila la heri Obby.
Amen, amen.
Najua leo tunazungumza hivi tunafungua baraka tena ya hit song nyingine. Najua next time tutakuja kuzungumza, sijui wimbo utakuwa unaitwaje, lakini I believe kwamba inayofuata itakuwa ni hit song nyingine.
Kabisa kabisa.
Au sio bwana?
Kabisa kabisa.
And I wish you all the best bwana.
Ndio.
Mimi napenda kuona kwa sababu nimeona ukuaji wako toka mwanzo hapo ulipofikia.
Mungu akubariki sana. Amen.
And naamini siku za mbeleni tutamzungumza Obby ambaye sasa hivi kipindi cha simu zitakuwa hata hazishikwi, yuko busy sana, au sio?
Ndio. Ninamshukuru tu Mungu kwa sababu hata sasa hivi simu zimekuwa ni nyingi sana.
Yeah. Simu ni nyingi. Yeah.
Yaani ni nyingi sana. Kiukweli niseme tu asante watu wote ambao wamekuwa wakinisupport toka pale nilipoanza huduma yangu mpaka hapa nilipofika. Pia ninawashukuru sana SnS. Interview yangu watu wengi wakinipigiaga simu wananiambia, da, nimeona interview yako pale Simulizi na Sauti.
Yeah.
Yaani watu wengi wakinipigia kwa nimeona nani interview yako, nimeona. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Mmeweza kufanyika daraja pia la mimi kufanyika ushuhuda kwenye maisha ya watu wengine, kwa sababu watu wanaona pia ukuaji wangu toka kipindi kile nimefanya hiyo interview mpaka sasa hivi kuna ushuhuda ambao Mungu ameutengeneza. Kwa hiyo ninashukuru sana Simulizi na Sauti.
Yeah.
Hii ni support kubwa sana kwangu. Pia Mungu akubariki sana Brother Chris Favors.
Yeah, man.
Hii imekuwa ni kubwa sana sana kwangu. Mungu awabariki sana watu wote ambao wanatizama. Asante sana.
You're welcome, man. Anytime. Au sio, milango iko wazi.
Amen. Amen.
That's right. Anaitwa OBBY ALPHA. Endelea kuenjoy kusikiliza mziki mzuri. Siamini kama wimbo wake mpaka leo utakuwa huufahamu, kwa sababu hii imekuwa ni miongoni mwa ngoma kubwa sana sasa hivi na ina compete na ngoma zingine za Bongo Flava, kitu ambacho sio rahisi sana. Ni waimbaji wachache sana wa nyimbo za Injili ambao wanaweza kutengeneza nyimbo zinazoweza zikashindana na wasanii wengine ambao wanafanya secular music, au sio? So endelea kustream ama kutazama pia YouTube. Wimbo wake unaitwa Bora Kushukuru, lakini pia mfollow huko kwenye platform za mitandao ya kijamii. Instagram amekutajia hapo, jina lake ni OBBY ALPHA, hivyo hivyo Twitter, TikTok, Facebook pia upo, au sio?
Pia natumia Facebook.
Yeah, so make sure unaenda huko kumsupport, lakini pia kama una chochote cha kumwambia basi nadhani mtaweza kukutana huko. Namba za simu mmezisikia pia. Mimi naitwa Chris Favors. Thank you so much for watching. See you guys next time.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.